Leo tulikuwa tunazungukia shule kuona mwitikio wa watoto kuripoti shuleni. Tumeanzia shule za msingi na awali na tumekuja kumalizia hii shule ya sekondari hii mpya ya Dr. Samia. Mwitikio unaendelea vizuri. Nashukuru Mungu kwamba mwitikio unaendelea vizuri, wazazi wameitikia vizuri, wanazidi kuwaleta watoto shule. Na nilichoomba tu kwamba kwa sababu tumewapa muda wa kuweza kuripoti watoto shule ifikapo wiki mbili tu, kwamba wiki hii ya kwanza na ile inayokuja itakuwa ya mwisho, watoto wote wawe shule. Wote wawe shule. Langu jingine ambalo nimeagiza kwa wazazi wenzangu kwamba wale chakula mashuleni. Wale chakula mashuleni kama agizo la serikali linavyosema. Lishe watoto wanapokwenda shuleni na wapewe chakula mashuleni. Kwa hiyo hilo pia nimeliomba kwa wazazi. Na jingine ambalo nimelitaka kwa wazazi, ili kuripoti shule linataka mashirikiano ya wazazi wenyewe. Mzazi mwenyewe ndio amuandae mtoto wake vizuri. Kumwandaa ni pamoja na kumnunulia sare za shule pamoja na madaftari ya shule na kumpeleka shule. Lakini mtoto mwenyewe yuko radhi. Watoto wanataka kwenda shule usiku na mchana, wanataka kwenda shule. Wazazi wenyewe sisi ndio tunawasababisha kwamba wasiende shule. Sasa hilo pia nimewambia wazazi wawapeleke shule. Shule za awali na shule za msingi. Na watoto wote wa makundi yote waende shule. Shule zipo zinawasubiri watoto. Mimi kauli yangu kwa wazazi nimesema kwamba mtoto kuripoti shule inategemea mzazi mwenyewe. Mtoto wenyewe hawana, watoto wenyewe wanataka kwenda shule. Wazazi, sisi wazazi ndio wakati tunasababisha watoto wasiende shule. Sasa nimewataka wazazi kwamba ndio maana nimewapa wiki mbili kwamba mzazi pengine alikuwa anajikusanya, alikuwa anaangalia pengine shule zitafunguliwa kweli na zimefunguliwa kweli. Sasa nimewapa wiki mbili wazazi kwamba wiki hii na inayokuja wawapele, yani wote watoto wote waripoti shule. Maanake wazazi wote ambao wataonekana kwamba hawatawapeleka shule, basi wazazi hao mimi ndo watakuwa sasa kwamba nitawachukua tuwapeleke kwenye hatua zinazostahili. Kwamba kwa sababu mzazi mwenyewe ndo amesababisha mtoto asiende shule. Changamoto hizo za kwamba kuandaa watoto, hata mimi ni mzazi pia najua kwamba mtoto anatakiwa aandaliwe mapema. Ndio maana nimeuliza watoto pale kwamba we taarifa za kuja sekondari ulizijua lini? Ah, tangu mwezi wa 11 mwaka jana. Ah, kama 11 mwaka jana mbona umekuja na nguo hii ya nyumbani? Mzazi alikuwa bado hajanunulia. Bahati nzuri kwamba wazazi wamekubali kwamba kweli hawajanunulia na watawanunulia nguo za kuja pamoja na madaftari. Pamoja na madaftari. Hiyo changamoto hiyo nimewapa tu wiki mbili. Wiki mbili, yani wiki hii na wiki inayokuja watoto wote wawe vizuri na wawe darasani.
Uandikishaji sasa kwenye halmashauri unafika karibu 70%. Wawahimize wazazi, watoto wote wenye umri wa kwenda shule waendelee kuandikishwa na wapokelewe bila masharti yoyote, kwa sababu ni elimu ni bila malipo. Kwa hiyo na tuwaambie wazazi wote waliopo kwenye halmashauri ya Kibiti kwamba shule zetu 88 zinazo nafasi na miundombinu ya kutosha kuwapokea wanafunzi hawa, kwa sababu ni mwisho wa mwaka tu tumesajili shule mpya 5. Kwa hiyo nafasi zipo, waendelee kuwaleta wanafunzi, kwani elimu ni haki yao na haina malipo.
Halmashauri ya wilaya ya Kibiti tumepokea wanafunzi, tumepangiwa wanafunzi 3731 kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa 2024. Na wanafunzi hao wamepangwa katika shule za sekondari 16. Na kwa ujumla nianze kwa kumshukuru Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuongezea shule moja mpya ya sekondari kupitia mradi wa SEQUIP. Shule hii ipo katika kata ya Kibiti ambayo ndio ipo hapa tulipo. Ni shule nzuri yenye miundombinu yote yenye thamani ya shilingi milioni 528. Niwahimize wazazi wote wawaruhusu wanafunzi waje kuripoti kidato cha kwanza, hata kama mwanafunzi hana uniform au hana daftari au hana kalamu, afike shuleni, atahudumiwa hapo shuleni na atapewa maelekezo Ili asikose vipindi.
Nasema shule ya hapa Lumiozi sisi tulikuwa tunapata tabu sana na watoto wetu. Walikuwa wanatoka hapa wanakwenda shule ya sekondari Zimbwini, ni mbali. Kurudi jioni wanashinda kule, saa nyingine wanapata shida wazazi wenyewe kama wazazi, unaona. Pengine anaondoka anapata 200 tu kwenda kula kule. Kwa hiyo matatizo, hali ngumu na usawa mbovu. Sasa tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Mama Samia. Kisha tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Twaha Mpembenwe. Tatu, tunatoa shukrani kwa Mama Viti Maalumu Chitanda. Na ndio walikuwa wamesaidia hapa na kutusaidia mpaka leo tunapata shule hii.
Mtoto wangu kweli kwa kweli alikuwa anapata changamoto kubwa sana kutoka Rumiozi kwenda Kibiti Zimbwini, masaa 12 kutembea, wanashinda kule mpaka jioni saa 12 anafika nyumbani. Anapofika nyumbani, kwa kweli hata mimi mwenyewe mzazi roho ina nyuma ile anatafuta elimu, anakuwa kachoka. Mwingine anapokuja nyumbani kama riziki iko ndogo, basi mtoto anamuonea huruma, analala mpaka akiamka tena saa 12 anatembea kule shuleni, anafika saa 2 aidha saa 3 ndo anafika shule. Saa 6 maisha vijijini yanajulikana maduni, anaenda kule, anaenda kwa njaa na anarudi na njaa kwa kutembea kwa mguu. Nasema nashukuru sana shule ilivyorudia Lumiozi.